Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Desemba 12 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako maishani mwetu. Tunapoenda kujifunza somo hili, enda nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Chimbuko la Hekima Isiyokosea. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 na ile aya 63. Neno la Mungu linasema, maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Maneno ya Kristo hayana chochote ambacho siyo cha muhimu. Hubiri la Mlimani ni hotuba ya ajabu. Hata hivyo, mtoto anaweza kulisoma bila kupata shida ya kulielewa. Mlima wa Baraka ni mfano wa kilele cha juu cha kiroho ambacho ndicho kilikuwa kiwango cha kiroho cha Kristo mwenyewe. Kila neno alilolitamka lilitoka kwa Mungu na alilisema kwa mamlaka ya mbinguni. Maneno hayo niliyowaambia, alisema, ni roho tena ni uzima. Yohana 6:63. Mafundisho yake yamejaa ukweli unaojenga, unaookoa na hayawezi kulinganishwa na shauku za juu na tafiti makini kabisa za wanadamu. Alikuwa anafahamu uharibifu mkubwa uliokikabili kizazi cha wanadamu na alikuja kuokoa roho kwa njia ya haki yake mwenyewe, akileta kwa ulimwengu uhakika mahususi wa tumaini na uponyaji kamili. Ni kwa sababu maneno ya Kristo yanapuuzwa, kwa sababu neno la Mungu linapewa nafasi ya pili katika elimu, ndiyo maana upagani umeenea na uovu unasambaa kila mahali. Mambo yenye uzito mdogo hupewa nafasi kubwa katika akili za walimu walio wengi leo. Mzigo wa mapokeo ukiwa na mambo machache yanayofanana na ukweli unaletwa katika mitaala ya masomo yanayofundishwa katika shule za ulimwengu. Nguvu ya mengi ya mafundisho ya wanadamu ipo katika nadharia na sio ukweli. Walimu wa leo wanaweza kutumia tu uwezo wa walimu waliotangulia, na bado pamoja na umuhimu mkubwa unaoweza kuambatanishwa na maneno ya waandishi wakubwa wa kibinadamu, kuna kutokuweza kwa wazi kufuatilia hadi kufika kwenye kanuni iliyo kuu ya kwanza, chimbuko la hekima isiyokosea. Kuna kukosa uhakika kunakoumiza, utafiti wa daima unaotafuta uhakika unaoweza kupatikana tu kwa Mungu. Tarumbeta ya ukuu wa mwanadamu inaweza kupigwa, lakini ina sauti isiyokuwa na uhakika, haiwezi kuaminika, na wokovu wa roho hauwezi kutegemewa kupatikana kwa njia yake. Katika kupata elimu ya kidunia, wanaume na wanawake wamefikiria zaidi kupata mali na wameweka Biblia pembeni, bila kujua kuwa Biblia ina hazina yenye thamani kubwa zaidi kuliko vitu vyote vingine. Kushindwa kuisoma na kutii neno la Mungu kumeleta machafuko ulimwenguni. Wanadamu wameacha ulinzi wa Kristo na kwenda kuwa chini ya ulinzi wa mwasi mkuu, mfalme wa giza. Moto mgeni umechanganywa na moto mtakatifu. Mpendwa mfuatiliaji wa tafakari hii ya Kesha la Asubuhi, katika sehemu ya tafakari zaidi mwandishi anauliza swali hili: ikiwa Yesu siyo chimbuko langu pekee la hekima isiyokosea, ni nani ninayetafuta kwake msaada ili nifanye maamuzi sahihi katika maisha? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Leo ilikuwa ni Desemba 12 na somo lilisema chimbuko la hekima isiyokosea. Kwa mujibu wa somo letu, chimbuko la hekima hiyo ni Yesu Kristo na si vinginevyo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.